Sawa sawa tu.
Ni muhurire thimu mwĩragiragiria lens.
The commandant himself.
That is how people in the security sector, people with high matters of statecraft look at things.
Gachagua anatoka Karen bado. Huyo ni Gachagua. Ah, huyu ni Gachagua. Bado huyu ni Gachagua.
If the president in his own discretion, like he's saying, changes chiefs and that kind of thing, so be it.
Huyu ni Gachagua. Hata kemwe, korona kwa
Convoy, the Deputy President-elect Rigathi Gachagua, the top of shoes. Where we have the
Kwa majina naitwa Wanjimu Eleli. Mimi ni driver wa taxi hapa Embu. Maoni yangu ya rais wetu William Samoei Ruto, ile kitu naona anafaa kuangalia ni mambo na bei ya mafuta, alafu aangushe bei ya mafuta na pia ya unga na mambo zingine angalie, sababu gharama ya maisha imeenda juu. Sasa ningemsihi rais wetu mtarajiwa Samoei Ruto angalie mwananchi wa kawaida, aangushe gharama ya maisha, sababu sisi kama vijana ama wanabiashara tumekaliwa na gharama ya maisha, sababu imeenda juu na mtu amepata kila siku anang'ang'ana zaidi. Ni kwa hayo.
Naitwa Kevin Mutui Gisovi, aka Wanduthi. Yeah. Kwa majina mimi naitwa Kevin kutoka town ya Embu. Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki. Matarajio yangu kwa Ruto ni nyingi sana. Ya kwanza atuangushie mafuta, ya pili ni unga. Akifanya hivyo hata hiyo ingine asifanye, sisi tuko sawa tu. Asante.
Naitwa Duncan aka Dan wa Taxi huku Embu County. Nina furaha sana siku hii ya leo. Daktari William Ruto ndiye president wetu. Sisi kama watu wa transport tuko na matarajio mingi sana. Tuna hope ya kwamba mafuta itateremka tuweze kuchapa biashara zetu vizuri.
Majina naitwa Virginia Weveti. Mimi ni Asora na Usanga Mbukusera kwa street. Matarajio yetu kwa hii serikali mpya, tungetaka sisi watu wa street tuinuliwe, tujengewe kitu kizuri, hata tukiuza vitabu tuwe tunajisikia na tunafurahia, juu sisi tulimchagua hii serikali kwa upendo mwingi na raha yote. Kwa hivyo hata tunafurahia, hata ikiwa tukuweza kufika huko, tunaona kama tuko huko juu tuko kwa serikali hii mpya ndani ndani kabisa, sisi watu wa Mbukusera, na tunafurahia.
Kwa majina naitwa John Jero. Nafurahi sana kwa president wetu kuapishwa leo. Matarajio yetu mazee, huyu jamani atufanyie tu working environment tu iwe sawa, tuwe na do, tuwe na pesa. Hii mambo ya taxi ziwe at least zirudi chini. Hizi vitu tunauza hapa zinataxiwa sana, unakuta wateja wanashindwa ni kuzinunua, so in the end tunakuwa hatuna pesa. So tukaweza ku make environment ya kufanya job iwe iko poa, as in customer akija si kusema hiyo kitu iko na bei, we at least unajua customer wengi wana compare prices zetu hapa na prices za place zingine. Nasikia kwambia hapa unauza expensive na place zingine iko cheap, so niwe tu kuwe na universal, yani bei ndio kama ni TV tukinunua isiwe ati hapa Kenya TV yetu iko expensive kuliko TV ya place zingine ya another country. So number two ni bei ya normal living, kama ni bei ya chakula, wakulima tunataka wawe empowered. Kama ni hii alisema fertilizer input za farming, si fertilizer pekee, hata hizi vitu za kuspray wadudu, vitu kama hizo at least ziwe ziko zimerudi zikiwa down. I think hiyo itakuwa poa.
Okay, majina naitwa Alex Mwangi, mkaaji wa Embu Town. Matarajio yenye niko nayo mimi kama youth, natarajia employment pia ikamkam kiasi juu kidogo, vijana tupate majob. Juu sasa ukicheki hapa vijana tuko wengi, bado hatuna majob. And Hustler Fund pia tunaingoja sana mazee kwa president wetu mtarajiwa William Samoei Ruto.
Mimi mwenyewe personally nilimchagua, so hiyo Hustler Fund pia naingojea tena kwa mpigo sana.
Kwa majina ni Eric Njiro. Tunafurahi sana siku ya leo kwa rais wetu Ruto kuapishwa leo. Tunatarajia ataangalia economy ya Kenya, atafight corruption na angalia especially mambo ya agriculture na mambo ya health na shule. Asanteni.
Again, technically productive is a good way to create continuity and change that is positive.
Who are you?
So you will find that that is something that the head of state himself said when he was
Media. Pengine media. Hii ni media.